Karibu katika anga za kimataifa ndani ya ASAM Online TV. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kuwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kanda ya Afrika Mashariki utawajumuisha viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imesema ililazimika kujihami, huku balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo akisema haya ni matokeo ya kushindwa kwa utawala wa Kongo kushughulikia tatizo hilo. Balozi huyo alinukuliwa akisema, hali tunayokabiliana nayo leo haimshangazi mtu yoyote. Inaakisi hali iliyotokea miaka 12 iliyopita. Ni matokeo ya usimamizi mbaya kabisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa tatizo hili tata. Jumuiya ya kimataifa pia ina sehemu yake ya lawama kwa kutojali kabisa chanzo cha tatizo na kuruhusu wahusika kufanya kazi nje ya mamlaka yao. Naye Rais Ruto amesisitiza kuwa mkutano huo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo utakaofanyika ndani ya muda wa siku 2 zijazo utajadili namna ya kupanga mikakati ya kusonga mbele ili kulitafutia suluhu suala hilo. Maraisi Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC wamethibitisha kuwa watahudhuria. Na kwengineko, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha hivi leo uwepo wa jeshi la Rwanda huko Goma ambako waasi wa M23 wamedai kuuteka mji huo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema vikosi vya DRC vinapambana kuzuia janga na mauaji, huku akitoa wito kwa wakazi wa Goma kusalia majumbani kwao na kutojihusisha na vitendo vya uharibifu wa mali na uporaji. Mapema leo waasi wa M23 wameingia katikati mwa mji huo ambako hali bado ni tete, huku maelfu wafungwa wakiarifiwa kutoroka katika gereza moja huko Goma. Jeshi la Kongo lililopo huko kwenye mlima wa Goma limevurumisha makombora kadhaa kuelekea kwenye ardhi ya Rwanda huko Gisenyi na kuendelea kupambana na vikosi vya Rwanda. Hiyo ndiyo taswira ya ulimwengu kwa sasa. Hii ni ASAM Online TV. Jina langu ni Rehema Shaibu.